Wewe huyu mtu wa shetani tu, bali unakuwa mtu wa shetani katika kukuondolea vitu ulivyonavyo wewe. Sio kwamba wewe shetani hajawahi kukufanya wewe kwa faida. Unajua, nikwambie kitu, vitu ambavyo Mungu amekupa vina nguvu kuliko alivyonavyo shetani. Naweza usinielewe. Shetani alipoanguka mbinguni alitoka na mapepo, lakini alikuwa hana kitu kinachoitwa ufalme wenye nguvu. Ili shetani awe na ufalme wenye nguvu, aliwatafuta wanadamu, na alipompata Adamu, ndipo shetani anajinadi ana ufalme wenye nguvu. Kwa sasa jiulize, kati ya adui, kati ya shetani na mwanadamu, nani ana kitu cha thamani? Ni mwanadamu. Ndio maana adui anatengeneza uhusiano na maisha yako, kwa sababu anajua wewe ni wa thamani. Lipo andiko linasema hivi,